Matukio ya kupata, kuna matukio ya kukosa. Lazima ujue matukio yanayokuandaa kwa ajili ya kupata, na lazima ujue matukio yanayokuandaa kwa ajili ya kupoteza au kukosa, na lazima ujue namna ya kushughulikia matukio.
Yes. Oh, yes.
Kuna tukio linalokuandaa uwe tayari kupambana na vita iliyo mbele yako.
Yes.
Kuna tukio linalokuandaa kwamba kama unalala au uombi, inuka uanze kuomba usiku na mchana. Inakwambia kwamba unapotaka kupita si pa kawaida. Hii kazi uliyopata si ya kawaida.
Yes.
Hautashinda kwa sababu uombi. Unasikia unapewa tukio na unapewa na mzigo wa kufunga na kuomba.
Yes.
Kwa hiyo usije ukajilinganisha na wengine ambao hawajapata macho ya rohoni kimatukio.
Yes.
Mama mmoja akaniambia, niliona tukio la kushangaza. Nilileta mfanyakazi ndani. Siku ya kwanza nimempokea, tumekula chakula vizuri. Tulipoenda kulala, tukatoa vyombo. Ninaamka asubuhi nakuta vyombo tulivyolia chakula viko mezani. Amesafisha, wamemaliza kula, ametoa vyombo.
Yes.
Asubuhi akawa anaamka kwenda kazini. Alipoamka akakuta vyombo kwenye meza. Tukio
Yes.
halikumpa kutafakari kwamba imetokea ni mbona haijawahi tokea hii. Yeye akasema ushindwe shetani, akatoa vyombo akaenda kazini.
Yes.
Tukio hilo alikumfunua, tukio hilo alikumpa macho ya kwamba kuna mtu ameingia si wa kawaida.
Yes.
Kuna mwanadamu ameingia lakini si mwanadamu wa kawaida.
Yes.
Ingawa machoni pangu namuona ni mwanadamu wa kawaida, lakini kwenye ulimwengu wa roho si mwanadamu wa kawaida. Kwa tukio hili lazima nijifunge, lazima nijue na jambo la ziada la kufanya.
Yes.
Hakuwa na ufahamu huo. Akasafisha akaenda kazini. Matokeo yakaendelea. Anakuja kushtuka alishamalizwa. Kila kitu kilishakufa. Alikuwa mwombaji, hawezi kuomba tena, analala bila kuomba.
Mm.
Akaanza kuota anakula vyakula tu.
Yes.
Mafarakano yakapandwa kwenye familia yake. Akasema nilianza na ficha, nikawa naona ni hali ya kawaida. Kama mnavyosemaga, nisimchoshe baba, ili tu litaisha. Hayo simchoshe, utafikiri wewe ndio uliniweka. Aliyeniweka anihurumie, wewe ambao umenikuta unanihurumia. Akapandiwa magonjwa au udhaifu kwa watoto, na yeye mwenyewe akaanza kuwa.
Yes.
Kwa kuwa mtu hutoa vitu vyote alivyo navyo kwa ajili ya uzima wake. Alipoguswa kwenye uzima hakuona kwamba nisimchoshe baba. Akainuka, baba, nasikia hali ni mbaya. Ndiye akaanza kusimulia. Kumleta yule binti ni agent wa kuzimu. Kama ambavyo mnapokea wageni, Mungu anawapa matukio lakini hamfunguliwi macho. Mwaka huu Mungu akufungue macho katika jina la Yesu.
Yes.